آه وحزناه هذا مدمع بالخد جاري وانبرى العاش.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأطهار. إني بعثتم لأتمم مكارم الأخلاق. قال رسول الله.
Muhammadin wa ali Muhammad. Ya ainu judi fawqa al-khududi, ya ainu judi fawqa al-khududi, thumma quli inda al-masili assalamu ala al-kafili, thumma quli inda al-masili assalamu ala al-kafili. Ya Abbas, ya عين جودي فوق الخدود، يا عين جودي فوق الخدود، ثم قولي عند المسيل السلام على الكفيل، ثم قولي عند المسيل السلام على الكفيل يا عبد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasulullah wa ala ali baitika almadhlumin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Ya laitana thumma ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza wallahi fawzan adhiman. Madha taqulun idh qala nabiyyu lakum madha fa'altum wa antum akhirul umam bi'itrati wa bi ahli ba'da muftaqadi minhum usara huwa minhum dhurriju bidam ma kana hadha jazai idh nasahtu lakum an takhlufuni bisu'i fi dhawi rahmin. Tayyibu majlisakum bidhikri Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Athaniya yarhamukumullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Athalitha ala hubbi al-Husayn ash-shahid bi Karbala.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yaqulu rabbuna fi muhkam kitabihi al-majid: falamma ahassa Isa minhum al-kufra qal man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Amanna billah wa shahidna bi anna muslimun. Amanna billahi, sadaqallahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiku wa jana na usiku huu wa leo ni katika usiku nzito na ni ngumu. Usiku wa jana unaitwa Lailatul Wahsha, usiku wa upweke, usiku ambao hauna kelele, usiku ambao familia Bwana Mtume inaugulia uchungu na maumivu, wanaanza maisha mapya, na maisha wanayoanza ni magumu.
Maisha ya uyatima, maisha ya ujane wa ghafla wa mara moja, wanaanza maisha magumu. Na ndio maana Imam Hussein alayhi salam katika maneno yake ya kumuhusia dada yake Zainab na maneno ya kumuhusia mtoto wake Zainul Abidin, akiwaambia ista'iddu bil balaa, jiandaeni kwa kupokea mabalaa. Haya ya kwetu ni madogo, sisi tumeshauliwa, lakini ya kwenu ni makubwa, ni ya kudhalilishwa ya muda mrefu. Ista'iddu bil balaa, ista'iddu bil balaa wa alaykum bis sabr, mjiandae kwa balaa hili, na nawaombeni muwe na subira na uvumilivu wa hali ya juu. Usiku mzito wa jana na usiku wa leo, na leo walivyoamka familia ya Bwana Mtume. Na haya masiku ndio nawajua Mashia, na haya masiku ndio wanawajua walioitikia wito wa Imam al-Hussein, hal min nasirin yansuruna. Haya ndio masiku ambayo wanawajua wapenzi wa al-Imam al-Hussein, mapenzi ambayo yako katika nyoyo za waumini, kama alivyosema Bwana Mtume, inna lilhusaini mahabbatun maknunatun fi qulubil mu'minin, hakika kwa ajili ya Hussein ni mapenzi ya hali ya juu yaliyoko katika nyoyo za waumini, hayatofutika mapenzi haya, wako daiman na al-Imam al-Hussein, kwa sababu mateso aliyoyapata ni mabaya, ni ya kutisha. Hata baada ya kuwa mtu umeshamuua, ameshauliwa, kulikuwa kuna haja gani ya kumkatakata? Kuna haja gani tena? Umeshamuua, ameshakufa, kuna haja gani kumkatakata irban irba, vipande vipande? Kuna haja gani? Kisha baada ya kuwa umeshamkatakata, kulikuwa kuna haja gani tena ya kuwaandaa wapanda farasi 10 wa ukanyage mwili wake? Haya yote yalikuwa yana haja gani ikiwa lengo lenu lilikuwa ni kumuua katika vita hii ya kumkatakata tena ya nini? Na sio yeye tu, na masahaba wake na ahlul baiti wake. Na hawa wapanda farasi wa nini kwenda kuukanyaga kanyaga mwili wa Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam? Kisha baada ya hapo pia kuna haja gani mkaenda kukata tena kichwa chake, kisha mkinyanyue katika mikuki mirefu mtembee naye katika mji mpaka mji? Haya yote ni ya nini? Hapa ndio nafahamu uadui uliokuwepo. Haikuwa ni vita ya kawaida kuwa umemuua adui, umemwacha, umemchukua mateka, umempeleka. La hasha, ilikuwa ni uadui wa kupindukia. Ndio maana tunaposema la yaumin la yaumuka yaumika ya Aba Abdullah, hakuna siku kama siku yako ewe al-Imam al-Hussein. Na yanapotamkwa maneno haya, kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala ya Abal Ahrar, shiari hizi zinapotamkwa zikasomwa, kila siku ni Ashura na kila ardhi ni Karbala, ni kwa sababu mateso yake si ya kawaida. Na ndio maana akasema tena Bwana Mtume, inna qatla al-Husayn hararatun Wa hararatan fi qulubil mu'minina lan tabruda abada. Kifo cha kuuliwa kwa Alimamu al-Hussein alayhi salam ni maumivu, ni uchungu. Uchungu huu hautopotea milele katika mioyo ya waumini, hautopotea. Ndio maana utajo wake kila mwaka upo na maneno ni yale yale, kila kitajwa ni kama vile msiba unatokea sasa hivi. Alishayasema Bwana Mtume, na ndio maana ameliliwa na mitume wote, ameliliwa na mawasii na makhalifa wa mitume wote. Hakuna mtume ambaye hajamlilia Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Hakuna mja mwema yoyote ambaye hajamlilia Aba Abdullah. Alishayasema hivyo Bwana Mtume, kwa sababu ni mauaji yasiyokuwa ya kawaida. Umemuua alafu unamkanyaga kanyaga, unamkatakata, unakata na kichwa chake. Kisha muondoke na vichwa vile, mzunguke katika miji, na wengine waende manyumbani mwao wakamwambie watoto wao na wake zao, leo nimewaleteeni zawadi ya kichwa cha Aba Abdullah al-Hussein. Kichwa ameenda naye nyumbani, mmoja katika malain yule aliyokuwa amekibeba kichwa cha Ali Imam Hussein. Walipofika Kufa na wakakuta ikulu ya Ibn Ziyad imefungwa, wamefika usiku na tutagusia. Akaona hakuna haja, acha niende nyumbani nikalale na kichwa hiki. Akiwa njiani anapiga kelele, anamwambia mke wake, njoo nipokee, hakika nimekuletea thamani, nimekuletea dhahabu, nimekuletea kitu kizuri. Anajifaharisha kwa kichwa cha Aba Abdullah, anaenda kulala nacho manyumbani. Yote haya kwa nini yalikuwa? Huyu ndio aliyehifadhi dini, huyu ndio Ansar ambaye tunatakiwa tumfuate na tumshikamane naye. Siku kama ya leo na usiku huu wa kuamkia leo na usiku wa kuamkia kesho, layali alwahsha, masiku ya upweke, baada ya kuwa mauaji yote yameshatokea. Imam Hussein ameuliwa jana siku ya Ashura tarehe 10 mida ya alasir, saa 10:10 kwa saa za huku kwetu tuseme hivyo, mida ile ya alasir, kila kitu kimeshamalizika katika ardhi ya Karbala. Jeshi la Ibn Ziyad siku ya jana, baada ya kuwa wameshamaliza mida ile mpaka kufika magharibi, wakaelekea katika mto Furat kwa ajili ya kusafisha panga zao na damu na kunywa maji na kuoga, kuogelea na kuwasafisha mpaka wanyama wao. Siku ya jana ile mida kuanzia la asri mpaka magharibi, wako wanajiandaa vile, kisha wanavaa nguo nzuri kwa sababu kazi imeshamalizika, wanatoa mavazi ya kivita, wanavaa nguo, wanaenda kwa Ibn Ziyad kupewa zawadi. Baada ya kumalizika kwa kazi hizo walizozifanya Bani Umayya, mida ile ya jua linaendea kuzama, magharibi na karibia, vita upya vinaanza. Vita kwa wajane, vita kwa mayatima vinaanzishwa upya. Tukio gani lililotokea? Kuna matukio kadhaa yaliyotokea. Hapa nitataja machache. Moja ya matukio hayo ni kuyavamia yale mahema. Kitendo cha kuvamia mahema. Na wao wakasema kabisa, innahum ja'alu yantazi'una malhafata almar'a ala dhahriha, Tizama maneno haya, Arbabul Maqatil wanazungumza hivyo, innahum ja'alu yantazi'una malhafatan almar'a ala dhahriha, ni kuyavamia mahema. Muda ule ndugu zangu, familia imeshachoka, imelia mpaka machozi hayatoki. Machozi yanatoka vipi? Haujala, haujanywa, machozi haya yatatoka wapi? Midomo imekauka, sauti hazitoki, watoto wana majeraha, njaa, alafu wanaona mizoga imetapakaa katika ardhi ya Karbala. Mizoga, miili ya ndugu zao, miili ya wazazi wao, wanaiona imetapakaa pale. Watoto wadogo wenye miezi kadhaa, wenye miaka 3, wenye miaka 6, wamama wajane, wengine ni wajawazito kama tutakavyokujaga kuelezea mbeleni, na tumeshaelezea. Mke wa Imam al-Hussein alikuwa ni mjamzito wa kujifungua miezi 9. Yule mtoto ambaye anaitwa Muhsin, na kaburi lake liko katika nchi ya Syria, unapoingia Syria pembezoni kidogo mpakani. Mama huyo alienda kujifungua njiani, na sio kujifungua, iliharibiwa njiani ujauzito wake. Hii mara nyingi huwa tunaisoma katika 40 ya Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Lakini na kuonyesha kuwa familia hii imeingia katika hema wakiwa na njaa na kiu, wakiwa wana njaa hawana maji, wakiwa ni mayatima, ni wajane, wanaona mizoga mbele yao, maiti wanaziona na zimeuliwa kinyama namna hiyo. Hawa watoto watakuwa katika hali gani? Hawa kina mama watakuwa katika hali gani? Mu'min, Muislamu mwenye moyo, vuta taswira hiyo, vuta picha ile, uangalie wako katika mazingira gani hiyo familia, kwa ule uchovu mkubwa waliokuwa nao. Zainabul Kubra na Ummu Kulthum wanajaribu kuwakusanya watoto hawa na wakina mama ili wakae katika hema moja, kwa sababu ilikuwa kuna mahema kama matatu hivi tofauti: mahema ya Ahlulbait, mahema ya masahaba na familia zao pia zikiwa zimekaa kwenye mahema aina hiyo. Kwa uchovu wa Bibi Zainab ya kuhudumia huku kwenda hema hili ikawa ni kazi nzito, akaona bora awaweke katika sehemu moja. Amewakusanya kweli watoto akawaweka katika hema moja, na wakina mama vile vile akawaweka katika hema moja. Bibi Zainab alayha salam, ummul masaib, huyu mwanamke ambaye hatuna mfano kama Zainab, pamoja na madhila na kunyongeshwa kote na maumivu yote, lakini tizama alivyosimama kidete kuhakikisha ujumbe na familia hii na kuwa salama. Akawakusanya akawaweka katika sehemu moja, na wamama akaweka sehemu moja, na hema jingine akabaki Imamu Zainul Abidin, mgonjwa ambaye hajiwezi, ni mahututi, anaonekana hivyo. Mungu ametaka kumbakisha Zainul Abidin Sajjad ili aje ahadithie na tuelewe kisa kizima cha mauaji ya kutisha yaliyotokea katika ardhi ya Karbun wa Bala. Salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amewakusanya, giza limeanza kuingia ingia. Arbabul Maqatil wanatueleza ni muda ambao familia sasa, wale ambao kidogo wanajiwezaweza, watu wazima wazima, wanatafuta mchanga kwa ajili ya kutayamam ili waweze kuswali. Allahu Akbar. Hawakuiacha sala familia hii, wakati sisi leo tunaichezea sala. Subhanallah, hawakuiacha sala hata mara moja. Leo mashia wangapi tunacheza na sala? Wanatafuta au wanatayamam kwa ajili ya sala ya magharibi humo humo kwenye mahema, kwa sababu hawezi kutoka.
Na wengine wameanza kuswali, lakini unaambiwa Arbabul Maqatil wanatuambia hakuna aliyoswali kwa kusimama, kwa sababu miguu yao haiwezi kuwabeba ilivyochoka na namna maumivu katika miili yao, hawezi kuswali kwa kusimama. Watu wanaswali wamekaa. Allah, jamani, Karbala inatisha, inatesa, imewatesa watukufu Karbala. Tunapoitaja Karbala sio kitu cha kucheka wala sio kitu cha kufanyia mzaha. Inatisha Karbala, joto lake ni kali. Watu ambao hawajala masiku haya mpaka leo tayari ni siku ya 4 hawajala. Sisi tumekunywa chai na usiku tulikula hapa hapa msikitini, tumeshiba na baadaye tutakula. Hawa mpaka leo hii asubuhi hawajala watoto hawa. Alafu wanaumwa na damu zinavuja kwenye miili yao. Wako katika mazingira gani? Wako katika hali gani mshia? Kisha tuambiwe tukio la Karbala tulione kama ni la kawaida, tulieje lipite liende sawa tu. Wallah. Na Bwana Mtume anatueleza hivi na maimamu wetu anatueleza hivi kama tulivyosema jana. Mfano wa Imam al-Hussein, falyabki al-bakun na kullu ainin bakia yawma al-qiyama illa ainun bakat ala al-Hussein, macho yote yatalia siku ya kiyama isipokuwa lile lililomlilia Aba Abdullah Hussein, kwa sababu ya mateso kama haya. Hawawezi kuswali kwa kusimama. Ndugu zangu, wakiwa katika hali ya aina hiyo, jeshi la Umar bin Saad inaswali familia, ni muda wa magharibi, waswali kwa kutayamamu, wamekaa hawajiwezi, mayatima. Wale wengine wadogo wadogo ambao hawajui kinachoendelea wanamfuata mama yake, anamlilia, yuko wapi baba yangu? Mwingine anasema yuko wapi kaka yangu, yuko wapi kaza. Yani kila mmoja anaita kivyake. Na mwingine anasema njaa inaniua. Anatuhadithia Umm Kulthum wakiwa katika mazingira hayo, wakasikia makelele ya mafarasi yanakuja katika mahema yao. Watu ambao tayari wameoga, wamekunywa maji, wamekula, wamevaa nguo nzuri, ili jeshi la Umar ibn Saad wanakimbia sasa kuvamia mahema ya familia ya Bwana Mtume, watoto wakiwa ndani. Subhanallah. Umm Kulthum anasema waliingia kama vile simba aliyojeruhiwa, subhanallah, kama vile mbwa mwitu katika mahema. Nini wanachokitafuta katika mahema? Katika mahema walipoingia, kazi yao ni kuchukua mali, kuchukua mavazi, kuwaondolea nguo walizokuwa wamezivaa familia ya Bwana Mtume. Kina Zainab waachwe bila hijabu. Wapokezi wa matukio haya wanatuambia namna walivyoachwa mpaka wakawa wanachukua mchanga wanajimwagia katika vichwa vyao ili miili yao isionekane. Subhanallah. Uliona wapi? Na wanafanya hivyo ni Waislamu. Umm Kulthum anasema wakaja wakatuvamia, kila mmoja anamburuza mtoto ili aweze kumnyang'anya skafu au hijabu aliyoivaa. Wanawanyang'anya hata hizo nguo ambazo zimetobolewa, zimetota damu, bado wanatamaa nazo. Wakaachwa hivyo watoto. Umm Kulthum mwenyewe anaelezea, huyu ni Umm Kulthum. Umm Kulthum ni dada yake na Ali Imam al-Hussein alayhi salam, ni mkubwa mkubwa mkubwa. Anasema walipokuwa katika hali ya aina hiyo, yeye mwenyewe anaelezea ya kwake yeye sasa, katika ile kunyang'anywa na nini, ikaonekana na yeye ana vidani katika masikio yake. Subhanallah. Umm Kulthum, watoto wa Imamu Ali ambaye hawajawahi kuonekana vichwa wazi hata siku moja. We Yazidi, kwa nini unawatesa katika ardhi ya Karbala? Una nini Yazidi? Una nini Omar ibn Saad? Una nini Ibn Ziyad? Anaelezea Umm Kulthum akanyang'anywa yeye ya kwake, Alafu vile vidani vilivyokuwepo hapa, wakaja wanaume wawili, mwingine amemshikilia anamkaba, mwingine anamkata masikio yake. Allahu akbar. Hao waliokatwa masikio kwa ajili ya kunyang'anywa vihereni walivyokuwa wamevivaa wako wawili. Na Fatima Sughra tutamwelezea pia. Huyu ni binti wa Imamu Hussein, huyu ni dada yake, ananyang'anywa kwa kukatwa masikio ili tu maluuni achukue hereni zilizokuwepo katika masikio yake. Masikio mawili. Mwanamke huyu binti wa Imamu Ali akawa hana masikio kwa sababu ya hereni. Kisha anaelezea Fatima Sughra vile vile katika hii tukio, anasema yeye alivyowaona vile akakimbia kwenye miguu ya Bibi Zainab alayha salam, akawa amejificha katika hijabu ya Bibi Zainab. Fatima Sughra anasema, Fatima Sughra kwa ile nguvu namna waliokuwa nao na namna wanavyowapamia, kwa sababu hawa watu ni maalfu eti jamani. Hii sio kwa tunazungumza watu wawili ndio wanafanya, sio majambazi wanne watano wanafanya uharibifu, ni maelfu ya watu, maelfu. Alafu unavamia hema la watoto labda wako 20 wako 30, ni kivumbi cha aina gani katika ardhi ya Karbala? Wakiwa anaelezea Fatima Sughra katika mazingira haya, ya akiwa yuko chini ya hijabu ya Bibi Zainab alayha salam, akapamiwa Zainab akaanguka chini. Ya Zainab alipoanguka chini Zainab, akabaki sasa anaonekana Fatima Sughra, sasa hajajificha tena. Hawa watu si wanapita na farasi, kwa hiyo wamempamia mpaka kwenda kupiga kone, na maana atafika mbele kidogo alafu ndio aanze kurudi. Sasa Fatima Sughra akaona ni kama vile ananifuata mimi sasa, kwa sababu anasema na yeye alianguka huku kwenye miguu yake alikuwa amevaa cheni za dhahabu. Huu uvaji wa cheni ambaye tunaona hata sasa hivi ulikuwepo, japokuwa sasa hivi unakuwa na tafsiri za ajabu ajabu, lakini ni katika pambo la mwanamke, ni pambo la mwanamke. Fatima Sughra zikawa labda zimeonekana huku chini baada ya kuwa ameshaanguka na Zainab ameangushwa kwa kupamiwa na farasi. Sasa akaona adui sasa anarudi na anamfuata yeye, akawa anakimbia. Huyu Fatima Sughra, huyu ni binti wa Ali Imam, wallahi. Na umri wake usifikiri ni mtoto mkubwa, la hasha, ni mdogo, ana miaka 6-7 tu. Usifikiri huyu Fatima Sughra tunapomtaja ukafikiria ni labda ni mtu mzima mkubwa, anaweza hata kidogo, hata anaweza hata akaonyesha onyesha ugumu ugumu, hata hana, la, ni mtoto mdogo, miaka 6-7 tu, mtoto mdogo. Allahu akbar. Hii Karbala hii, ya Rabbi, ya Husaina. Hawana hata huruma. Kwa kawaida mtu akifiwa basi watu wanaenda hata kuwapa pole. Sasa hata hawa watoto jamani, hamna hata kuwapa pole, hamna hata kuwapa pole, hata kuwasikitikia hamna, hata wakuwalilia hamna. Nyoyo zimekuwaje hizi? Mtoto wa miaka 6 7, watoto viko wadogo wadogo manyumbani, mna watoto wadogo. Tazama mtoto mdogo unavyokuwa unampenda, hata akiharibu kitu chako cha thamani uweze hata kumchapa. Hata kama ukimchapa unamchapa ile ya kawaida tu hivi ili umuogopesha asirudie tena. Kwa namna unavyompenda mtoto mdogo wa aina hii, wanakuwa ni pambo, zinatul hayatu dunia. Sasa Fatima Sughra, binti wa Imam Hussein na miaka 6 7, una dhambi gani mtoto wewe, binti mwema ambaye unapendwa na baba yako?
Unapendwa na waumini. Fatima ni msichana, wasichana leo kuna haki za wanawake, kuna haki za watoto, kuna kila kitu. Kwa Yazidi hakukuwa na hiki kitu, hamna Uislamu. Fatima Sughra anasema nilipomuona kuwa ananikimbilia ananifuata, nikaanza kukimbia. Sasa anakimbia anaelekea katika uwanja wa mizoga walipolala wapendwa wake, akawa anakimbia, lakini ni giza giza, ni muda tayari magharibi kama nilivyosema, ni muda, ni giza limeshaingia. Binti huyu Bibi Zainab alayhi salam anasema nilikuwa namfuatilia, lakini sina nguvu ya kwenda kumsaidia. Alipokuwa anakimbia vile, anasema akaenda akapamia mzoga katika miili ya wale waliofariki. Wengine wanasema alipamia mwili wa Ali yule Akbar, wa kaka yake Ali yule Akbar. Mtoto huyu akaanguka pale. Alipokuwa ameanguka pale, na huyu maluuni hakumwacha, anamfuata tu, anamkimbilia. Akaenda akamkuta mtoto ameshaanguka kwa kupamia, kwa sababu ni usiku. Hata bila kupamia pia angemshika. Ataenda wapi? Mtoto wa miaka 6 7, wewe unafikiri atakimbiaje huyu mtoto? Alafu anakimbizwa na jitu zima, alafu liko kwenye farasi. Wewe unafikiri kuna nini? Wako wengine wanasema mtoto akupamia wakati anakimbia kwenye ule mchanga ule, miguu yake inazama kwenye mchanga, kwa hiyo hata hawezi kukimbia, akaanguka. Wengine nao wanasema huyu akiwa katika farasi wakati anamkimbiza alienda akampamia, yani ile farasi sasa kampamia mtoto akaanguka chini. Uchungu. Mtoto alipoanguka chini na huyo maluuni akafika akashuka kwenye mgongo wa farasi, akaenda akamkalia mtoto huyu. Amemkalia kisha analia. Analia. Huyu maluuni analia huko amemkalia mtoto, anaumia, anaumia, amekaliwa na mtu mkubwa jamani. Watu wamekula, wameshiba, wamekunywa maji. Anamkalia mtoto ambaye leo ni siku ya 4 hawajala wala hawajanywa maji na ni mayatima, wamefiwa, ni uchungu. Kamkalia huyu mtoto, anamuona, anamwambia unaniumiza, hauna hata huruma. Kisha akamwambia mbona unalia sasa? Huyu maluuni analia, anamwambia kwa nini nisilie? Wa kaifa la abki wa ana aslub ibnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ebtizama, yani wanatambua fika hawa ni wakina nani. Anasema kwa nini nisilie na mimi namnyang'anya mapambo yake binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akamwambia ikiwa ni hivyo basi la taslubni, usininyang'anye basi, usichukue. Lakini katoto haka kanajaribu kuongea na huku maumivu makali anayapata, lakini hawa watoto ni mashujaa wa ajabu. Pamoja na yote haya, hawa akili zao ziko barabara, wanachokizungumza ni ujumbe. Huyu maluuni akasema akhafu ayajia ghairi fayakhudhahu, naogopa mimi nikikuacha atakuja mwingine kuyachukua. Yaani lazima ichukuliwe tu. Sasa si bora mimi nichukue mwenyewe. Huyu binti akamlaani. Alipolaaniwa ni kama vile amezidishiwa hasira. Sasa kilichofanyika, kwanza kanyofoa hizi zilizokuwepo kwenye miguu ya binti huyu. Kisha binti vile vile alikuwa nayo katika masikio yake. Huyu Fatima Sughra ni wa pili katika kukatwa masikio. Huyu maluuni alipokuwa amemkalia, kwa hiyo anataka kutoa vihereni vilivyoko katika masikio yake, binti akawa mbishi, anazungusha kichwa, hataki. Allahu Akbar. Huyu maluuni anaona wenzake kule wanaendelea kupata, wanazidi kuchukua tu. Sasa yeye anahangaika na huyu mtoto tu peke yake, akose na mengine kule. Alichokifanya ni kutoa upanga wake kwenye kiuno chake. Upanga, upanga sio kisu cha kawaida, upanga. Allahu Akbar.
Wallahi ukihadisia kisa cha Karbala unashindwa, unachoka. Akatoa upanga wake. Ndugu zangu, nini alichokifanya kwa ule upanga? Kwani nafikiri alikuwa anamtishia mtoto yule ili mtoto labda alainike aweze kumwachia achukue hereni zake? La hasha. Ni kukata masikio yale. Anakata. Allah. Anakata. Mtoto amekatwa na yeye hana masikio. Mtoto wa miaka 6 7. Ni damu. Sio kuwa limekatwa limening'inia, limekatwa ili aondoke na yale masikio, ataenda kutoa hereni huko baadaye. Hii ni kuwa anakata alafu anaondoka. Sasa sijui aliyaweka kwenye mkoba gani, sijui kwenye mifuko, sijui ya kanzu, sijui ya suruali, hujui aliyaweka wapi. Lakini unaondoka na masikio, masikio ya binadamu, tena mtoto, binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, angalieni Karbala. Tuna haki ya kumlilia al-Imam al-Hussein. Tuna haki ya kupiga vifua vyetu kwa ajili ya Aba Abdullah al-Hussein. Tuna haki ya kutembea katika masira kwa ajili ya Aba Abdullah, kwa ajili ya watoto hawa, kwa ajili ya mayatima na wajane hawa. Ndugu zangu, alipoachwa namna hii, Fatima Sughra mwenyewe anasema nikawa nimezimia. Alizimia kwa muda mrefu. Kisha wakaendelea kuwanyang'anya vidani vyao. Kuna mwingine anaitwa Sanani. Sanani ana kisa chake kirefu sana cha kuua watoto. Sanani. Huyu Sanani yeye alikuwa anapambana na Ruqayya. Allahu Akbar. Binti wa Imam Hussein alayhi salam, Ruqayya ni binti wa miaka 3, tuligusa jana na alizungumzwa katika masiku yaliyopita. Allahu Akbar. Huyu kama tulivyoelezea ni kipenzi sana cha Imam al-Hussein. Alikuwa anashinda saa zote na Imam Hussein. Naye alikuwa na mapambo yake. Amenunuliwa na yeye amejipamba na vipambo vyake. Katoto kadogo cha miaka 3, kadogo sana. Huyu malooni huyu Sanan. Naye huu msiba wake wa Ruqayya huwa unakuwa na msiba wake maalum katika zile siku kumi kumi ambazo tumetangaza. Tutakuwa kila baada ya siku 10, ambayo ukiangalia kwenye kalenda siku 10 kuna tukio ambayo inaenda paka kwenye 40 ya Aba Abdullah al-Hussein. Katika masiku hayo tutakuwa na msiba maalum wa Sayyida Ruqayya. Allah, ili muone huyu mtoto. Ila tuna yeye aliteseka pale Karbala, aliumizwa kwa ajili ya kunyang'anywa hivyo vipambo pambo na vinguo nguo vya kawaida. Ahlul hawana nguo za kifahari jamani. Hawakuwa na nguo za kifahari ya kusema nguo yake ni ya hariri, nguo yake ni ya dhahabu ili wanyang'anywe. Hapana, ni ya kawaida sana. Lakini basi ni watu hawana tena ubinadamu. Ubinadamu kitoweka jamani, binadamu anakuwa mnyama. Anakuwa hana utu, anakuwa hana ubinadamu hata chembe. Na ndio maisha ambayo tunayaona. Mwanadamu yuko tayari kumuua mwenzie, yuko tayari kumtesa mwenzie, yuko tayari kumuumiza mwenzie, na yeye asikie raha aseme nimemshinda, mimi ni shujaa, mimi ni bingwa. Na ndio maisha haya ya ajabu ajabu sana tunaishi, na tunasahau kuwa tunakufa, tunaenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia hii, atuhurumie Mwenyezi Mungu na dunia hii ambayo tunahangaika nayo, ambaye tunaumizana kwa ajili ya hii dunia. Binadamu amekuwa ni wa ajabu sana. Haya ndiyo ambayo alikuwa anafanyika katika ardhi ya Karbala. Ni mtu asikie raha tu nimewaumiza, asikie raha tu nimewatesa, asikie raha tu nimewachinja, asikie raha tu nimewafunga jela. Haya ndio maisha ya binadamu, asikie raha. Alafu baada ya hapo nini? Hukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Duniani tutapita, hukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, nimalizie kwa msiba huu wa kuvamiwa hayo mahema. Baada ya hapo watoto walitapakaa sana walipovamiwa na kunyang'anywa.
Umm Kulthum na Zainab kama nilivyosema, wakawa wanachukua michanga wanajimwagia katika miili yao, katika vichwa vyao, ili tu watu wasione hata sura zao. Zainab ulikuwa katika hali gani? Ala kulli hal, katika mazingira hayo Bibi Zainab anasema wale maadui baada ya kuwa wameshawanyang'anya, wameshachukua mapambo na baadhi ya nguo zao, wameshanyang'anywa kila kitu. Na watoto wale sasa hivi wako katika mazingira yale mabovu mabovu vile. Bibi Zainab jamani, huyu mwanamke huyu, ndio maana hii azaa ya Bibi Zainab ambaye bado hatujaipiga ya Zainab, ile latimia ya Bibi Zainab ndio masiku ya Bibi Zainab haya. Na mara nyingi tunawashangaa vijana ambaye wakati latimia Bibi Zainab anatajwa, vijana wamesimama, watu wazima, wazee tumesimama tunaangalia, hatupigi vifua hivi, vifua hivi. Haya maradhi haya ambaye ya kubana vifua na nini na mfano wake, hebu tuyatibu kwa kupiga vifua katika latimia, ni dawa. Piga kifua chako. Kifua kina mambo mengi, alam nasharaha laka sadraka, rabbi sharaha li sadri, na mengineyo. Sadri, kifua, kifua, kifua. Na haya maradhi ya korona, kifua. Kipige kifua chako. Hadithi inatuambia kifua hakitooza siku ya kiyama kile kilichopiga latimia, kilichomkumbuka Aba Abdullah. Hicho kifua chako, na kifua ambacho kimehifadhi Qur'ani, kinaisoma Qur'ani, hakitooza katika kaburi. Vingine vyote vitaoza, lakini chako la. Sasa ikiwa hakitooza, hakitoguswa na moto, kitaguswa kweli na korona? Kwa nini hampigi vifua? Kwa nini anatajwa Zainabu? Mtu amesimama, aza latimia. Kifua chako hicho kina nini? Vikumbukeni vifua vilivyochomwa mikuki jamani. Wewe unapiga tu, lakini wale walichomwa mikuki, walichomwa mishale. Bibi Zainab alayha salam akaanza kuwakusanya wale watoto. Huyu mama jamani, huyu mama yeye hana mchana wala usiku, yeye ni kuhangaika tu. Anahangaika na wajane, anahangaika na watoto. Ya, kila mtu Bibi Zainab anahangaika nao. Bibi Zainab alayha salam alipokuwa anawakusanya akawalundika wale watoto wote akawaweka, lakini kila akiangalia hamuone Fatima Sughra. Huyu Fatima ambaye alienda kule, alianguka kule kwenye mizoga kule na akakatwa masikio yake akazimia, haonekani. Bibi Zainab katika usiku ule, sasa giza limeshatanda, ni giza. Arbabul Maqatil wanatuambia Bibi Zainab, hii ni Zainul Abidin, anaelezea Bibi Zainab akatoka katika hema, huku anatembea kwa magoti yake, anajiburuza kwa magoti kwa sababu miguu yake namna ilivyochoka hawezi kutembea. Akajikongoja kwenda kumtafuta Fatima Sughra, mtoto wa kaka yake yatima. Akazunguka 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 kumtafuta mpaka akaenda akampata. Tunaomba muambie hawa wenye chakula, sisi tuko kwenye majlis. Naomba mtu awape taarifa hapo dirishani. Huyo Hamadi mwambie aache hiyo kelele. Akamkuta Fatima Sughra akiwa amezimia na yuko vile masikio hana. Akamchukua, inasemekana alizinduka muda ule, akamchukua akamrudisha katika hema. Sasa ninaenda mida ya saa mbili mbili hivi usiku. Bibi Zainab akawa anajaribu kuwatuliza tuliza wale watoto, anawatuliza vidonda vile namna vinavyouma, masikio yamekatwa ndugu zangu, na wengine wana majeraha chungu mzima, lakini huna dawa ya kuwapoza, hauna panado, hauna daktari, hauna chochote, hata chakula pia hauna, hauna hata maji hata ya kumwoshaosha, hata kumsafisha hauna. Sikio liliokatwa lile Damu ile imekutana na mchanga na vumbi lile. Jamani, sio sura za kutamanika hizi. Hizi sio sura za kutamanika hata mara moja. Ni maumivu, inatisha. Akawalundika katika hema. Lakini mida ile kila mmoja analia, anasema hapa panauma shangazi yangu, hapa mama yangu, hapa panauma, hapa ni hivi. Kila mmoja anamlilia Bibi Zainab alayhi salam na Umm Kulthum. Na Imamu Zainul Abidin yuko katika hema na yeye kule ni mahututi bado hajiwezi. Allahu Akbar. Wakiwa katika hayo mazingira ambayo watoto wale wanalia, kila mmoja analia kivyake. Huyu anasema nipe maji, huyu anasema nipe chakula, huyu anasema hapa kidonda hiki kinauma, mwingine anatoneshwa, mwingine hivi. Wamejilundika kama vile kondoo vile, wamewekwa katika sehemu moja hivi, wamelaliana sasa watoto. Huwa nafikiri watakaa kwa mpangilio kama tulivyokaa hapa. Huyu ambaye anaumwa, wewe sasa ukichomwa tu na sindano tu kwenye, ukichomwa tu sindano, tizama inavyouma. Leo umekatwa sikio halipo, limekatwa na kisu na panga. Hii mashia mnaelewa haya mambo jamani au la? Hivi vitu tunaviona au la? Unaviona hata ndani ya moyo wako hivi vitu unavihisi au la? Wewe nenda tu kaangalia mtu aliyopata ajali ya bodaboda tu. Mwenyezi Mungu atuepushe na ajali na wape afya njema wote waliopata matatizo hayo. Ukienda tu kimkuta mtu anavolia kwa ile ajali aliyoipata, lakini wale watoto ni vilema, eti ni vilema, ni vilema, wameumizwa. Bibi Zainab anamtuliza huyu anayetaka chakula, anamtuliza huyu anasema kiu, anamtuliza huyu anasema kidonda, huyu aliotoneshwa, wamelaliana, wamelaliana. Yaani watoto wenyewe ukiwaona waweza kusema ni mizoga, lakini kumbe ni watoto wako hai jamani. Wakiwa katika mazingira hayo, Omar ibn Saad ameshakaa kule na maaskari wake, kila mmoja sasa, huyu aliondoka na sikio, kwa hiyo anatoa ile kidani atupe sikio huko. Huyu aliondoka labda anakiangalia anakiona labda sio kizuri hiki kitambaa alichokichukua, labda anakitupa, mwingine anahifadhi kwenye begi lake. Wakiwa kwenye furaha ya aina hiyo, wamekaa kwenye hema, kila mmoja akapanga vitu vyake vizuri. Hivi viungoungo vingine vinatupwa tupwa tu huko. Ukisoma siku Imamu Zainul Abidin alipoenda kuzika kule, ndio naelewa haya nayazungumza. Na kuzikwa kwa Aba Abdullah Hussein ni siku ya kesho. Yaani mili iliachwa hapo, hawajazikwa. Lakini Omar ibn Saad asubuhi walizika mili ya watu wao wote, waliwazika. Hii ya Imamu Hussein na watu wao wote iliachwa pale Karbala, imelala tu. Na vile viungo vilivyokatwakatwa vyote vimetapakaa pale. Lakini la ajabu, ukienda mpaka leo kuna alama iko, kuna simba. Allahu Akbar. Tunaambiwa simba alitokeza siku hiyo baada ya wale kuondoka kwa ajili ya kulinda ile mili isiliwe na wanyama na maumbwa mwitu, kwa sababu kwenye jangwa kuna maumbwa mwitu sana. Simba alienda pale kuwalinda. Na hata ukienda kuna lisanamu la simba kubwa limechorwa pale Karbala. Waambiwa simba hili ndio lilikuwa linalinda mili ya Aba Abdullah. Allah. Hawa sio watu wa kawaida eti. Italiwa na nani sasa? Na baba yao ni Asadullah, ndio simba wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, sasa Omar ibn Saad baada ya kummaliza na watu wake kukusanya vile vitu, wameviweka salama vitu vyao, kila mmoja sasa ni kama vile na wao sasa wanataka wakapumzike. Sasa walipokuwa wanaenda kupumzika, Omar ibn Saad alikuwa anazunguka kwenye mahema ya maaskari wake. Alipozunguka wakiwa na watu wake wakina Shimri, wakina Sanani, wakina Harmala, alafu akapita na kwenye mahema ya kina Zainab. Wakaona kama vile watoto wengi wameshazimia na maumivu yale, wengine na ile njaa wamelegea, na zile sauti za kulia tena hazitoki. Wakaona kama vile wamestarehe hawa. Yeah. Hawa watu kama sasa wamekaa kwa raha pamoja na mateso yote haya, alafu wamekaa wametulia namna hii. Ikamuuma tena Omar ibn Saad, jamani, hawa watu sio binadamu eti. Kumbe hawa watoto wametulia kwa sababu sauti hazitoki tena. Zitatoka vipi na uchovu ule?
na maumivu yale haziwezi kutoka, lakini yeye akahisi ni kama vile wamekaa kwa starehe, japokuwa anaelewa ukweli. Akarudi katika mahema yake akawaambia tokeni, tokeni. Wale maaskari wake akawatoa sasa. Akawatoa. Nini tena Omar ibn Saad, wewe ndio kiongozi wetu wa jeshi, tuambie. Inakuja sauti kali kutoka kwa Omar ibn Saad, ihriqu buyuta adh-dhalimin. Hapa sasa, hapa tena msiba mwingine huu. Chomeni mahema ya hawa watu, chomeni mahema ya madhalimu hawa. Ahlul Bait wanaitwa dhalim, madhalim. Zainabu ni dhalim, Ruqayya mtoto wa miaka 3 ni dhalim, wake wa Imamu Hussein ni madhalim, Imamu Sajjadi Zainul Abidin ni dhalim. Allahu akbar, a'udhu billah, a'udhu billah. Ihriqu buyuta adh-dhalimin, chomeni hizi nyumba za madhalim. Ndugu zangu, wale madhalimu walikuwa wametengeneza moto kwa ajili ya kupika vyakula vyao na nini na nini na vitu kama hivyo, na ili mahema yao pia kukuwe na mwanga, kwa sababu ni jangwa. Wamewasha mahema yao na vile vijinga vya moto namna tunavyoona vile, wameviwasha kule ndani ili waone. Kila mmoja akaingia anabeba kijinga chake. Wanayavamia tena mahema ya familia ya Bwana Mtume. Mahema yanachomwa, yanachomwa wakati watoto wako ndani, watoto ambaye ni wagonjwa namna hiyo. Tizama, mahema yanachomwa. Bibi Zainab anamfuata Imamu Zainul Abidin, anamwambia, ewe Baqiyatullah, ewe kiongozi wetu uliobaki, mahema yanawashwa moto, tufanyaje? Imamu Zainul Abidin anawaambia, waambie watoto watoke, waambie wakina mama watoke. Zainab aliporudi katika lile hema la watoto na wakina mama kwa ajili ya kuambia tokeni, lakini hema tayari lilishashika moto jamani. Kuna watoto zaidi ya 20 waliunguzwa na ile hema, walikufa hapo, zaidi ya 20. Alafu wengine baadhi ya vile vingongo vyao vya kawaida walivyoachiwa navyo vikawa vimeshika moto katika migongo yao. Hata kuna mmoja ambaye inasemekana na wengine bado wanamrudia huyu huyu Fatima Sughra, kwa sababu walikuwa wanamlenga sana huyu mtoto huyu. Inasemekana mgongo wake uliungua vile vile Fatima Sughra. Hata kuna mmoja katika wale malaini ndiye alienda kujaribu kummwagia mchanga kwenye mgongo wake ili kuzima ule moto, lakini mtoto tayari alishaungua kwenye mgongo wake. Mahema yale yamechomwa na familia inatoka vile. Sasa bibi huyu, Bibi Zainab, akarudi katika hema tena la Imamu Zainul Abidina kwa ajili ya kumuokoa, kwa sababu mahema yote yalichomwa, eti mahema yote yalichomwa, hamna hata moja lililobaki. Mida ya saa mbili mbili anamtoa Imamu Zainul Abidina, amemshikilia, wote hawajiwezi jamani. Lakini Zainab huyu mwanamke jamani ni waajabu, kama tunavyosema Zainab ni waajabu, waajabu huyu mwanamke. Amemshikilia mtoto wa ndugu yake na imamu wake Zainul Abidin alayhi salam, anamtoa. Lakini inasemekana moto ulishika sana katika hiyo nguo ya Imamu Zainul Abidin katika mgongo wake. Aliungua sana Imamu Zainul Abidin, lakini wakamtoa kamburuza vile. Sasa inasemekana kuacha wale waliokufa 20 kwa kuchomwa na ule moto, kuna watoto karibia wote walishikwa na moto, walikuwa na majeraha ya moto, na wako ambao walikufa alfajiri ya leo, na mmoja huo natajwa sana msiba wake, Atika. Msiba wake nadhani kiingia hapa ni mrefu. Hapa tu katika Arbabul Maqatil bila kusherehesha unachukua kurasa 2 wakielezea. Sasa nikianza kuelezea na kusherehesha hiyo ni zaidi ya saa.
Lakini katika hizi siku kumi kumi hizi tulizosema, panapo majaliwa tutaje msiba wa huyu binti Atika, binti wa Muslim ibn Aqil, mdogo na yeye miaka 6-7. Kifo chake ni cha kutisha kwa majeraha aliyoyapata, kwa sababu aliungua sana kwenye kifua chake mpaka katika tumbo, aliungua sana na kichwani, aliungua sana mtoto huyu. Lakini pamoja na maumivu yote haya bado hawapewi maji, bado hawapewi maji. Na ndugu zangu, nikimalizia huu msiba, kwa sababu masaa yamekwenda na majlisi zetu zinaendelea. Kesho kuna majlis, Jumapili kuna majlis ambaye ndio itakuwa majlisi ya mwisho siku ya Jumapili. Alafu tusubiri majlisi za kila baada ya siku 10 insha Allah. Haya ni matukio ya jana. Sasa alfajiri ya leo, baada ya moto ule na kuunguzwa vile, mahema yameshachomwa moto, watoto wametapakaa. Alichokifanya Bibi Zainab sasa ni kuwakusanya wale watoto. Alipowakusanya wale watoto akaenda kuwaweka pembezoni mwa yale mahema yalivyoungua, akaweka pembeni. Alipoweka pembeni, likaja jeshi la Omar ibn Saad. Allahu Akbar. Lilipokuja ili jeshi la Omar ibn Saad, likawaamrisha kuwatoa watoto pale walipokuwa wamekaa katika mchanga, wakalale kwenye yale majivu ya mahema yao. Wakalale kule kwenye mahema yalivyoungua. Na kweli wakawapeleka kule kwenye yale majivu. Ndugu zangu, Arbabul Maqatil wanatueleza kawaida majivu yale ambaye hata hayajachukua hata muda, hamna mvua, hayajazimwa, ni menyewe anajizima menyewe na ni muda mfupi sana. Alafu walazimishwe hawa wakakalishwe kule kwenye yale majivu. Bado kuna vijinga vya moto viko havijazimika. Havijazimika. Vitazimikaje kwa haraka namna hiyo? Alafu wakalishwe pale. Tizama watoto walivyoungua hapo kwenye hiyo. Huyu anaungua, anakitoa kijinga kile, anakisogeza, anakitupia kule, anaungua mwingine. Ndugu zangu, la haula wala quwwata illa billah. Wakakalishwa katika majivu yale na vijinga vile vya mahema. Sasa ile damu na yale majivu na ule mchanga vilivyochanganyikana, hivi unaweza kumjua Zainabu ni yupi? Hivi unaweza kumjua Ummu Kuluthumu ni yupi? Utamjua Zainul Abidina ni yupi? Utamjua Ruqayya Sukaina ni yupi? Wallahi huwezi kumjua. Na haya ni Ummul Banin alieleza. Waliporudi Madina hakumjua Zainabu ni nani. Anamtafuta, anasema Zainabu yuko wapi? Hamjui. Anauliza Zainul Abidina yuko wapi? Hamjui. Huwezi kuwajua, utawajuaje? Kwa haya mateso haya, hizo sura zilizochanganyikana na majivu na damu na mavazi yao ndio yale yale, huwezi kubadilisha, ndio hayo, ndio vile vilivyobakishwa vile kuukuu, kwa sababu yale mazuri ya nje yameshachukuliwa, wamebaki na yale ya kawaida. Kama ni mwanaume na maana wamebaki na pajama tu ya kawaida na katisheti, wengine hivyo hawana hata. Allahu Akbar. Wakalazwa kwenye mahema yale, majivu yale, uchungu ule. Ndugu zangu, hii alfajiri ya leo kwa namna walivyochukuliwa sasa, alfajiri ya leo ndio wameondoka Karbala. Leo hapa sasa tunazungumza hivi, msafara huu uko njiani unaelekea Kufa kwa Ibn Ziyad. Wameondoka alfajiri, kabla ya magharibi wanafika Kufa. Na tunapozungumza Karbala mpaka Kufa ni kama hapa na Moshi au njia panda ya kuelekea Dar es Salaam, kwa watu ambao wamepita hii njia. Kwa uchache, kama hujui hiyo njia panda, sema hapa na Moshi ni kilomita ngapi sijui, kilomita labda zinafika 100, kitu kama hicho. Hapa na Moshi wametembezwa na miguu.
Hawa watoto walitembeaje kwa miguu wakiwa wana vidonda, hawana masikio, majeraha katika miili yao? Kwa kila mmoja kwa uchache hajapungua vidonda vya panga au mshale visivyopungua 12 kwenye mwili. Sio mshale mmoja, haijapungua 12 kwa kila mmoja. Hapo ongeza maumivu ya moto, alafu ongeza maumivu ya kukatwa masikio na mengineyo, alafu utembeza kwa miguu kutoka hapa mpaka Moshi, unatembea na miguu, na sio kutembea, ni kama vile wanakimbizwa mchaka mchaka. Utoke alfajiri, watoto wale wadogo kabla ya magharibi, yani kabla jua halijazama wameshafika Moshi. Huu mwendo ulikuwa wa kawaida huu? Kwa mtoto wa miaka 3 mtembeze hapa mpaka Moshi. Jana tu tumetembea namna hii, tumefika hapa, kila mmoja anatafuta sehemu ya kukaa. Jana tu tumetembea tu kutoka Kilombero tukazunguka hivi, tukazungushwa, tukafika hapa Answar. Wakina mama, watoto, kila mmoja anatafuta maji. Huku njiani tunakunywa maji. Hata yule ambaye sio mnywaji wa maji amekunywa karibia chupa 3-4 njiani. Na mwendo ni utu, kilomita 1, kilomita 2. Sasa hawa watoto wagonjwa hawajiwezi, wametembezwa kilomita zaidi ya 100. Alafu wanaumwa. Msiba wake unakuja huu wa kutoka leo alfajiri. Sasa hivi tutaishia hapo. Lakini msiba ambaye wakuja kuangalia vipi Zainul Abidina, vipi alipandishwa kwenye farasi, vipi watoto hawa walitembea, vipi huyu mama mjamzito huyu ambaye wa kujifungua uchungu umemshika, huyu mama alitembeaje? Na tuone vichwa namna vilivyokatwakatwa alfajiri ya leo. Bado tunayo mengi ya kuzungumza kuhusu Aba Abdullah, lakini pelekeni mioyo yetu katika ardhi ya Karbala. Salamu alayka ya Aba Abdullah wa ala al-arwah allati hallat bi finaik. Alaykum minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar. Wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Ma khaba wallah man tamassaka bikum wa amina waltaja ilaykum sayyidi fanafuza fawzan adhima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala baiti Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin.
ينبشر يمي عن مصاب في النهار، واكتسى قلبك حزنا فيه بعض الانكسار. صحت هلا يا ابن أمي، حان وقت الاختبار.
وحزنا وحزنا عليك يا زينب.